Mheshimiwa Mwenyekiti, Jamhuri kwa niaba ya Mamlaka ya Uhifadhi kwa maana ya TAWA iliwashtaki wenyeviti wawili wa vitongoji ndani ya kijiji cha Mkangawalo kwa kesi ya jinai namba 281 na kwa kosa la kufanya shughuli za kilimo kwenye hifadhi. Na tarehe 27 mwezi wa 9, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2021 mahakama iliwaacha huru watu hawa na kuagiza warudishiwe ardhi yao na mali zao kwa maana ya trekta walizonyang'anywa. Je, ni lini serikali sasa itarejesha mali zao? Na B, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa jimbo la Mlimba ni wakulima, wafugaji na wavuvi. Na mamlaka hii ya uhifadhi kwa maana ya TAWA imekuwa ikiwasumbua mara kwa mara. Je, waziri ni lini sasa atakuwa tayari kuambatana nami kwenda jimboni pale Mlimba kwenda kushuhudia kero hizi na kuzitatua? Asante.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Godwin Kunambi, mbunge wa jimbo la Mlimba.
Waheshimiwa, punguzeni sauti kidogo tumsikize Mheshimiwa Naibu Waziri. Ni mambo ya muhimu sana kusikiliza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Godwin Kunambi, mbunge wa jimbo la Mlimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu swala hili ambalo lilikuwa mahakamani na Mheshimiwa mbunge ametuthibitishia hapa kwamba watuhumiwa hao wameshaachiwa huru na mali zao zilishikiliwa na TAWA. Nitoe tu ufafanuzi katika eneo hili kwamba mtuhumiwa anapokamatwa, ushahidi na vitu vyote vinapelekwa mahakamani, na pale ambapo inathibitika kwamba mtuhumiwa ameshinda kesi, basi mtuhumiwa anarejeshewa mali zake. Kwa hiyo kama mali hizi ziko upande wa TAWA, nimhakikishie tu mbunge kwamba tutaenda kulishughulikia swala hili ili mali hizi zirejeshwe kwa watuhumiwa. Lakini ninavyofahamu, tunapopeleka kesi hizi mahakamani tunapeleka na vithibitisho vyote na vinakuwa chini ya mahakama. Kwa hiyo kama iko kwetu, basi nimhakikishie kwamba vitarejeshwa kwa wakati. Na swala hili la pili kwamba niko tayari kwenda kutoa ufafanuzi, nimhakikishie tu Mheshimiwa Kunambi kwamba wananchi wa Mlimba watambue kwamba serikali iko kazini, na kama nilivyosema, timu ya kitaifa ambayo imeteuliwa na baraza la mawaziri iko uwandani inafanya tathmini bila kufanya taharuki yoyote, na inashirikisha mkoa, inashirikisha wilaya na wale wananchi, tukimaanisha viongozi walioko kwenye maeneo hayo. Tukishatambua serikali inapaswa kurejesha kama wale ambao tunatakiwa kuwaondoa hifadhini kwamba watalipwa ama hawastahili kulipwa, wananchi watapewa taarifa, na baada ya hapo tutaanza kutatua hii migogoro kwa kushirikishana. Hatutaenda kwa nguvu, kwa kuwa Mheshimiwa Rais alishasema hataki kuona taharuki. Kwa hiyo nimhakikishie tu mbunge kwamba pamoja na kuwa ametaka niende kule, lakini kwa kuwa timu ya tathmini iko uwandani, tuiache ifanye kazi. Tunapoenda sasa kuongea na wananchi, tuwe na kitu cha kuwaambia wananchi bila kuweka taharuki. Nimhakikishie kwamba tutatatua tatizo hili na tutaambatana naye baada ya tathmini kukamilika.